Rais wetu alishatuambia juu ya umuhimu wa kufanya kazi na majibu ya changamoto tulizonazo katika mkoa wetu wa Dar es Salaam haziwezi kutatuliwa na wazururaji. Maandamano hayajawahi kuleta elimu, maandamano hayajawahi kuleta madawa, maandamano hayajawahi kuleta maji, maandamano hayajawahi kujenga nyumba wala kushusha vitu bei. Maandamano ni vurugu, ni uondoshaji wa amani. Na wale wanaodai demokrasia wanapaswa kwenda kutii tu kanuni zao za bunge. Kwa hiyo kwenye mkoa wetu sisi si tu marufuku kwa maana ya tarehe 1 Septemba, ni kwamba hakuna shughuli ya uzurulaji tunayoiruhusu. Jambo la pili ambalo watu wafahamu, ukuta ni kiwango cha mwisho cha mtu kufikiri. Ukishaishiwa akili unagonga ukuta. Ndio maana anasema jongoo ndio mdudu pekee anayetembea mpaka atakapogonga ukuta ndio anatafuta njia nyingine. Sasa wenzetu wameshaugonga huo ukuta wenyewe, sasa wanatafuta njia nyingine ya kushikwa na viongozi wa dini eti ionekane wameombwa. Viongozi wa dini wamewaomba miaka nenda rudi. Na mimi nafikiri ni muombe rais wangu Dr. John Pombe Magufuli afanye kazi bila shaka, bila wasiwasi wowote ule. Sisi tunachohitaji atusaidie kuleta maendeleo, viwanda, ndege zinazoshuka, atusaidie kutimiza matakwa na ahadi alizotoa 2015. Hawa watu wengine wa ukuta si nini, achana nao, wasipoteze muda tu. Na mimi naamini ya kwamba wana Dar es Salaam wanachohitaji ni majibu ya changamoto zao, na serikali kila kunapokucha inatafuta majibu ya changamoto za wananchi wake. Jambo la mwisho ambalo ni waombe vijana wenzangu, hebu tutumie fursa hii, tungetumia fursa hii kutangaza kwa bidii kabisa kupatwa kwa jua ambalo duniani nzima Tanzania ndio sisi tumeingia kwenye hiyo laini. Tungekuwa na faraja kubwa sana, maanake tungeleta watalii wengi, tungeshawishi watalii hawa kuwepo hapa nchini kwetu, tungepata pesa ambazo pesa hizo zingesaidia kupatikana kwa madawa na mambo kadha wa kadha ambayo kimsingi tunahitaji kupitia pesa zinazopatikana na walipa kodi na watu wengine kadhaa. Kwa hiyo mimi naomba tuweke bidii kwenye mambo yanayoweza kuleta tija. Usitafute bidii ya kutembea kwenye maandamano ukatoka manundu. Fanya kazi na kazi itakupa heshima ya kukutengenezea mazingira yako mazuri ya maisha yako ya baadaye.